Wananachingwea, nimekuja kuwahamasisheni juu ya umuhimu wa kulima mazao ya chakula. Iwe ni mihogo tulime, iwe ni mahindi tulime, iwe ni maharage tulime. Tulime mazao ya chakula Nachingwea. Hali tuliyo nayo, tunapata wakati mgumu sana kwenye masuala ya chakula kwa sababu hatulimi masuala ya chakula kwa wingi. Kilimo cha chakula bado hatujakipa kipaumbele. Mheshimiwa Mwenyekiti wa serikali ya kijiji uko hapa na halmashauri ya kijiji iko hapa. Wananchi wenzangu mnanisikiliza, niwaombe sana. Tunalima mazao ya kibiashara, ufuta, mbaazi, korosho. Mwenyezi Mungu anatujalia tunavuna. Lakini kwa sababu hatulimi mazao ya chakula ya kutosha, tunajikuta fedha nyingi tunayoipata kwenye mazao ya kibiashara tunaitumia kununua chakula. Lakini tukilima chakula tukawa nacho ndani, fedha tunayopata kwenye mazao ya kibiashara tunaweza tukaifanya kwenye mambo mengine. Niwahamasishe sana wananchi wenzangu, msimu wa kilimo utakapofika, kila mwananchi ahakikishe analima mazao ya chakula ili tujiandae vizuri.